Kuna jambo limezungumzia ambalo linahatarisha usalama wa raia na mali zao. Ninaomba nitoe pia maelekezo hapa kwenye masuala ya mifugo ambayo inahatarisha usalama wa raia na mali zao. Ninaomba tuchukue hatua zinazostahili. Maadamu madiwani waliwahi kulijadili na sasa hivi limerudia tena kujadiliwa. Hata mimi leo kidogo niumwe na mbwa mimi mwenyewe hapa. Leo asubuhi nakimbia mazoezi nikakutana na mbwa wengi. Mtu mmoja anielekeza okota mawe leo kwenye alfajiri saa 11. Kwa kweli kuna mbwa kila pahala kwenye hii halmashauri. Naungana na wale waliosema kwa kweli na wao wana haki zao, lakini kama alivyosema katibu tawala, na sisi kwa jicho la kiusalama kila haki, na kama alivyosema hata mkurugenzi kwamba sheria iko bayana, kila mfugo una haki na kila binadamu ana haki yake, lakini pia ukikiuka unanyongwa. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo naelekeza mkurugenzi jambo hili na lenyewe lisiishe mwaka huu. Itakapofika tarehe 30 ninahitaji tena kwa maandishi barua inayoonyesha utekelezaji wa maazimio ya madiwani juu ya mifugo ambayo inaenda kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Na mwenyekiti uliongezea hata mifugo inayozurura ovyo. Huu ni mji, huwezi kuwa na jiji la Mwanza, mifugo inatembea kila pahala, tunapanda miti inaliwa, tunatembea barabarani unapanda maua, eti tuko jiji? Hapana, lazima tuzungumze na jamii. Kama alivyosema mjumbe mmoja hapa, tena alizungumza kwa kina kabisa kwamba kila jamii iambiwe mwenye mifugo yake aitunze, ikiwemo na hizo mbwa, lakini na mifugo mingine, lakini aichanje, na bila kufanya hivyo kwa kweli itakuwa imeingia kwenye utaratibu ambao tunatakiwa tuiondoe katika maeneo yetu.